Unajua kwa sasa hivi kwa mazingira haya nimeona kabisa na deserve kuishi na wewe. Kwa kama kuna uwezekano tukae tu pamoja, maana hata huko nyumbani kwenye mama kashaanza kuleta manjegeka yake.
Baby, ngoja nikamsikilize mtu mara moja sana. Zara, umepajuaje hapa? Na umefuata nini nyumbani kwangu?
Hivi Kani, ulisi utanikimbia kirahisi hivyo unavyofikiria wewe? Ha? Sina kuuliza wewe.
Tafadhali, naomba leo uniache. Nitafute siku nyingine. Naomba utoke Zara.
Una nini wewe? Mbona mimi sikuelewi? Eh? Mbona upo wagewage sana mwanaume? Kwani kuna shida gani humo ndani?
Nakwambia kwa leo naomba uniache Zara. Nitafute siku nyingine basi, nitakupigia simu tafadhali, nakuomba. Nitakupigia simu.
Siujuti moyo wangu kupenda, sio mbaya. Nachojuta kila mie nikipenda, ndo napoachwa. Aliyesema chaguo kwa macho, naye kapata chaguo. Ameshatupa funguo, yupo ng'ambo, ameshavunja upendo. Labda si riziki mapenzi, ndo maana ananitesa. Siyapati mapenzi kila mie napopenda.
Baby, basi mwanzo kabla tujaanza tendo, sikufikiria kwamba wewe ni nyuki ambaye umeweza kujitengenezea asali tamu katika mzinga wako kwa muda mrefu. Lakini nilipokuja tu kuilamba asali, mama yangu we. Asali yako ni tamu sana. Hongera. Asali yako ni tamu sana.
Yaani unavyofurahia kama vile kilichotokea ni kitu kizuri.
Sasa kwani kuna kibaya ambacho tumekifanya? Mimi naona mazuri tu.
Lakini naogopa mwenzio.
Labda ni kipi ambacho unaogopa?
Vipi mke wako akija kujua?
Sasa mke wangu akija kujua, nani ambaye atakayemwambia? Wewe utamwambia? Au mimi nitamwambia?
Hamna. Unajua alinipa kazi tu ya kuja kukuuguza, akizani kuwa wewe unaumwa.
Sasa alidhani kwamba mimi ni mgonjwa, lakini akili yake ni mbovu, si ndio? Kwa muda ambao ameniacha mimi hapa ndani, alafu ananiacha na mtoto mkali kama wewe. Mimi siumwi. Au umeniona mimi naumwa? Sasa unafikiri mimi nitaishi vipi au ningeishi vipi? Wewe ungeweza kuvumilia, yani kuacha kula chakula ambacho unakiona?
Nakuona kwa mkeo mgonjwa, ila kwangu unapona.
Hey. Lakini yote kwa yote mimi nikupe hongera sana. Yaani mtamu, mzuri,
Ni kweli unaenjoy.
kia Mungu tena. Na mimi nitaendelea sana kupiga show kwa sababu umeshanionjesha na utamu nimeuona.
Unaenjoy lakini.
Wewe na enjoy, yani hapo mimi natamani hata turudie tena kidogo tu. Sasa nini?
Sitaki.
Turudie kidogo kwa sababu mimi hapa ninavyoongea na tayari tena naona pilika pilika zimeshaanza kwenye mwili wangu. Kidogo sasa ndio. Sio zuri.
Baby, yaani kuhamia tu kwenye nyumba mpya ushaanza kupata na wanawake ovyo. Nani ulikuwa unaongea naye hapo nje?
Yaani ndio hiyo nasi ndio shida yako mke wangu. Yaani kitu kidogo mke, kitu kidogo wanawake. Kwa hiyo mimi ni mtu wa wanawake sana siku hizi.
Ah, tatizo baby, unashindwa kuelewa kama mimi nina wivu na sipendi kushare na mtu.
Ah, amna baby. Ni mtu wa usafi na mtu ataka amekuja kufuata hela yake.
Pengine aje kugonga mlangoni, ningekupigia simu.
Acha wivu. Na kanipigia simu itakuwa simu yangu imezima. Kwa ndo mnasiri.
No, nina wivu, sipendi mtu mwingine uwe naye karibu.
Ni kweli. Na ukigundua je? Haya bana. Alafu baby, unajua mimi sio kama sikatai kukaa na wewe. Ila nimeona ile swala kwa sasa hivi mbona kama ni mapema sana. Mimi kuhamia hapa sio kama nina hela sana, hapana. Sina hela. Yaani maisha yangu bado ni yale yale. Lakini nimesema tu angalau nibadilishe kwa upepo kidogo. Kwa hiyo mimi naona labda subiri nikae vizuri, alafu then kile kitu kitafuata.
No baby, si nimechagua kukupenda. Mimi nitavumilia tu, hata kama ukinilisha majani ya maboga leo, kesho mchicha, mimi tu nitavumilia.
Basi nitajaribu kulifikiria hilo, sawa?
Yeah.
Yeah. Nini?
Baby. Baby, mimi naumwa.
Ila wewe, alafu mimi nimesha kuambia masuala ya kuvaa makofia mimi huwa mimi sipendi. Hem, toa bwana kofia yako. Chioni vile.
Baby, mimi sijasuka naona aibu.
Alafu hujui tu hivyo. Hivi unajua unapendeza hata ukiwa natural hivi unapendeza sana.
Kweli.
Sana. Yaani kwanza nikuangalia juu mpaka chini sikumalizaje yani.
Baby, hujanimisi?
Eh?
Hujanimisi?
Kaone. Unaona aibu. Sina.
Twende.
Wapi?
Anza wewe.
Penzi lake sorobo so nusu ni kilo limejazwa, niko salama mi napima mwenyewe vibaba nami mwanangoso kwa penzi kitovu cha uzembe nimetumbukia, sitaji msaada mi naogopa winga mtanibia, na yale nsoyajua vizuri kanrudisha shuleni, kanirudisha chekechea vitotototo furani. Anachosema mimi namuelewa, kabla hajanita mimi ninasogea, penzi bendera linavyopepea, yani mpaka raha. Miaka rudi miaka sogea, ikibidi ifike hata mia, kama mbaa tutapepea.
We kinyarumsusi. Haya, niambie umetoka wapi saizi? Umetoka wapi? Asubuhi hii mama mjengo nimelala ndani nimetulia kimya, wewe nje unazurura. Haya, niambie umetoka wapi? Sema haraka.
Lakini mama, kwa nini usitoe walau hata nafasi nikaweza kukusalimia? Maana ni asubuhi hii.
Nafasi? Yaani unrudie asubuhi nikupe na nafasi ya kujitetea. Hivi una akili timamu kweli wewe? Mimi ni mamako. Unataka huu ujinga uliokuwa nao niendelee kuufuga? Yaani wewe haustahili hata kidogo kuishi humu ndani. Unastahili kwenda shamba ukakae. Naona maisha ya mjini sasa unataka kunipanda kichwani, unarudi asubuhi. Si ndio hivyo?
Lakini mama, kwa nini kila siku umekuwa ukizungumzia swala la mimi kunipeleka shamba? Inaonekana mimi kuwa ndani ninakukera sana eh. Unasahau kama mimi ni mkubwa. Naweza kuelewa baya na zuri. Mama, mimi sio mtoto mdogo wa kunifugafuga ndani.
Hey, Mungu Baba.
Ah.
Nancy! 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 Yaani mimi naongea unaondoka. Ni mtoto aina gani wewe? Mungu jamani.
Yaani kama nimezaa boga na nitakupiga nikuue kwa mikono yangu.
Ah, Mnyamwezi mwanangu, mpaka sasa bado unapiga mbavu kaka?
Mwanangu nimechoka hapa nilipo. Unajua nimechoka? Acha tu ndugu yangu.
Usiniambie vipi? Ulikuwa una show nini mzee mwenzangu?
Si unajua tena si vijana mwanangu. Kila siku ni dozi, dozi, dozi. Sema mwanangu unajua nini? Na changamoto hiyo inanikabili ndugu yako. Naona kabisa inaenda kufa.
Vipi tena?
Nikasema hapa lazima nikwambie ndugu yangu. Unakumbuka kuna kipindi nilikwambia mimi na mshangazi?
Nakumbuka kipindi fulani ya uliniambia.
Hasa mshangazi uziamini hapa ndio kagharamikia kila kitu. Kuanzia nyumba, kila kitu chokiona ndio bibi ndio kagharamikia.
Kaka, usiniambie bwana. Baba, umeoga wapi mwenzangu? Aisee mwanangu. Hongera.
Du, asante. Lakini pia na changamoto moja kubwa sana. Kwa sababu unakumbuka pia nilikwambia kuna kidemu ambacho na date nacho ni mwanafunzi, nako kamerudi.
Ah, kipindi kile hadi ukaniambia kile kidemu mlikuwa mnapitia kwenye nani, kwenye changamoto fulani ya mahusiano.
Demu naye amerudi sasa. Afu demu ni king'ang'anizi kinoma kaka. Yaani demu anataka muda wote niwe naye. Alafu sio mshangazi akishalipa kodi kama hivi, anataka naye masaa 24 awepo hapa. Kwa hiyo ninachokihofia mimi hapa kugonganisha magari mwanangu. Ndio hapo nachanganyikiwa, ndio akili inachoka kaka. Yaani hiyo si wakikutana hapa nani sijui inakuwaje.
Mnyamwezi unakosea mwanangu. Hapo ndo unapofeli kaka. Yaani kabisa unajua kabisa mshangazi mwanangu kasha kulipia kila kitu kama hivi mazingira unavyoona mwanangu. Eh? Utapata wapi mwanangu mtu ambaye anaweza kukufanyia kitu kama hiki mwanangu? Oya, mwanamke wa leo mwanangu hakuna mwanamke wa design hiyo kaka. Achana, mimi ningekuwa mimi ndo wewe sasa. Natulia na mshangazi, huyu namweka pembeni kidogo. Nakuwa na chapa lakini yani kwa akili nyingi, yani unatumia akili mingi.
Lakini hapa nilichofikia sasa hivi, nilichokifikia kichwani mwangu, yeye napiga huko, napiga huko.
Sasa hapo mimi nikushauri kitu kimoja, ningekuwa mimi ni mwanangu hapo ningetulia na mshangazi. Yaani nisingejali kwamba huyu dogo ananipenda sana, lakini naangalia mtu ambaye anatupa maisha kaka. Maisha yenyewe unajua kaka, mtaani kugumu bro. Mtaani kugumu mwanangu yani. Yaani hata mtu kukuungia tu ile kishikaji hakuna. Wewe umepata maisha ndugu yangu, mwisho wa siku unakuja unaanza kucheza ndugu yangu. Angalia kaka. Chezesha akili yako. Angalia yupi sahihi, yupi ana mapenzi ya kweli, ndio mshikilie.
Singine unakuwa na ushauri. Yeye anachokihofia mimi mwanangu, siku moja akija kukutana hapa itakuwa mtiti.
Nakwambia ndugu yangu.
Wewe huyo sikutegemea kama ungenipa mawazo kama hayo. Alafu bi mkubwa anagharamikia, unajua, afu ananiambia, "Oh, mimi nitakufanyia vitu vikubwa. Njoo nitakupa duka, si nitakufanyia biashara kubwa, nitakufanyia watu tofauti."
Bwana.
Sasa mwanangu hapa ni kumwacha bi mkubwa sio kweli. Siache. Kwa sababu kaka, ukiangalia sasa hivi maisha sasa hivi vijana, yaani wenyewe mashangazi wenyewe wanaelewa vijana.
Hiyo safi.
Alafu dakika hii unaacha mshangazi hivi hivi, ah wewe ni umu tu umu.
Mimi mwenyewe nalilia mwanangu kama hivyo siku moja mimi bahati nidondokee da. Ah, oya watafurahi. Ah, watafurahi mwanangu, utafurahisha.
Una kitu. Wewe una kitu, nitakusupport.
Njiwa pereka salam, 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 mwambie amenipa maumivu, maumivu, maumivu. Najaribu kumeza na tema, mapenzi yana maumivu, ndani kwa ndani yanapenya. Oh no, oh no.
Una dakika chache za kukaa humu ndani. Na kuomba uzungumze kilichokuleta ziniuishie. Sitaki ngolera zako na kusikiliza. Nini kimekuleta kwangu?
Hivyo mwanaume, mbona una huruma hata kidogo? Ha? Mbona uthamini hata ile damu ambayo imesha wewe pamoja na kakaako? Kwa unakuwa na roho mbaya kiasi hicho Kani? Hivi unajua kwamba toka umeondoka ile siku umemwacha kakako katika hali gani? Hivi unajua kwamba kakako ameparalyze?
Sikiliza mwanamke. Kwa mimi leo ndio sina huruma na maisha yako. Na wala sina huruma na mtu. Zara, nilijua umekuja hapa kuongea vitu vya msingi. Kumbe umekuja kuongea habari za mjinga mwenzio. Mimi sina muda wa kusikiza ujinga unaozungumza. Mimi nataka tujadili vitu vya msingi. Unakaa kuniambia eti ka paralyze. So what kama ka paralyze? Unataka nini? Mimi daktari ngamponya au? Unanifurahisha sana. Na unanishangaza. Kwa hiyo hicho ndio kilichokutoa nyumbani kwako kuja nyumbani kwangu, si ndio?
Kwa hiyo Kani, hizi taarifa ambazo nakupa mimi hapa ni taarifa za kijinga, si ndio? Ulikuwa unahitaji ni taarifa gani nikuletee labda? Kwa basi na huruma. Kwa basi nitoe mimi, usiniweke katika hilo kundi. Basi mjali kaka yako. Maana nampigia ndugu zako simu hata hawanipokelei. Marafiki zake wa karibu hata hawanipokelei simu. Angalau kidogo wewe hapo nahisi labda ndo msaada wake, lakini hata wewe pia mbona unataka kuvunja moyo wangu?
Hivi kwa huruma gani ambayo wewe unayo? Ama leo hii umekuwa mama huruma toka lini? Labda nitaki labda niweze kukuuliza nishangae. Zara, nakujua vizuri. Uje kuwa na huruma na mtu. Halafu mimi sipo hapa kwa ajili ya kusikiza upumbavu. Maana unaniambia ni upumbavu. Wewe na yule mpumbavu mwenzio, sitaki kusikia habari zenu. Go out.
Okay. Sawa, nimekuelewa. Kingine, mtoto wangu yuko wapi? Namhitaji mwanangu. Nahitaji kujua mwanangu anapokaa sasa hivi.
Sio mwanao. Yule ni mtoto wetu. Na mimi nina haki ya yule mtoto kwa sababu ni baba halali wa yule kiumbe. Alafu isitoshe, wewe umekaa takriban miaka 3, 3 years. Sasa hivi na mimi ni wakati wangu. Ama mimi sina haki kukaa na mwanangu?
Mtoto wangu yuko wapi Kani?
Unataka nikujibuje hapo? Nimekwambia yule ni damu yangu, yule ni mwanangu. Na mimi na mamlaka naye na nina haki naye kukaa naye. Yuko mahali salama. Labda nikwambie tu kitu kimoja. Yule ni mwanangu, atabaki kuwa mwanangu. Zile pesa zako ambazo kupo unanipa kipindi kile, si haimaanishi kwamba ndio umemnunua, no. Ile ni damu yangu. Sawa? Kama kupata mtoto rahisi basi mwambie ile gogo lako likupe mtoto. Afu Zara, naona naipotezea muda. Hebu nakuomba utoke nje tafadhali. Please, toka nje.
Okay, sawa. Nimekuelewa Kani. Najua ni jinsi gani unanichukia. Na naelewa ni kwa nini unanichukia Kani. Lakini kumbuka kipindi kile mimi mpaka naamua kudate na kakako, kuingia katika mahusiano na kakako. Kani kipindi kile ulikuwa unasoma. Na mimi nilikuwa sina msaada wowote. Nakumbuka nyumbani kwetu mimi ndo nilikuwa tegemezi pekee. Mimi ndo nilikuwa mama, nilikuwa baba. Kumbuka kipindi kile mamangu alikuwa anaumwa na msaada pekee nilikuwa nao mimi. Hivi unadhani mimi ningefanya nini Kani?
Hivi Zara, unajua mapenzi? Hivi unajua hisia wewe? Hivi unajua kipindi kile ambacho umeniacha mimi na kunitelekeza na kuona blazo, unajua nilipitia wakati gani? Nilikuwa sili, nilikuwa silali kwa wakati kwa sababu yako. Eti kisa sina pesa. Alafu leo hii eti unakuja hapa kunirubuni. Ama kule unawake ni nyoko. Tafadhali Zara. Sitaki kumbuka maisha ya miaka minne iliyopita nyuma. Naona umekuja hapa kwa ajili ya kunirubuni. Tafadhali, hebu naomba utoke. Niache na maisha yangu. Na ndio maana kipindi chote hicho nikaamua kukaa mbali na nyinyi kabisa na familia yenu.
Usifanye hivyo Kani. Naomba tusahau yaliyopita tugange yajayo. Nilikuwa sina jinsi, nilikuwa sina namna mpaka nikaamua kufanya hivyo. Na uzuri hata sijaenda mbali. Nipo karibu yako bado.
Nimeanzisha tu mahusiano na kakako, nilikuwa simpendi. Moyo wangu upo kwako na hisia pia unaielewa.
Hapana. Hicho kitu kwangu hakiwezi kuwa rahisi kama unavyofikiria. Na hakiwezi kutokea. Mimi nakuomba kila kitu kiishie hapa.
Sasa mbona macho yako hayamaanishi na unachokiongea?
Mimi namaanisha. Mimi niko serious hapa. Toka nje.
Niangalie. Basi nifikirie na mimi kidogo. Nitaenda wapi sasa? Msaada wangu unao wewe hapo.
Lakini hata hivyo bana.
Lakini nini? Lakini nini sasa?
Alafu hata hivyo nimemiss sana chakula chako.
Hata mimi pia nilimiss kwa sababu ni mpishi mzuri.
Kwa hiyo nataka uniambie leo umekuja kunipa chakula cha roho, si ndio?
Ndio.
Uko serious?
Kani, Kani mpenzi wangu, nimekukumbuka sana. Najua siwezi kufanya chochote bila wewe, na niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Nakupenda sana. Wewe ndo kila kitu katika maisha yangu. Uwepo wako kwangu ndo pumzi yangu Kani. Nakupenda. Lazima nisikie sauti yake. Endapo nitasikia sauti yako Kani, basi moyo wangu utafarijika.
Njiwa peleka salamu, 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 mwambie amenipa maumivu, maumivu, maumivu. Najaribu kumeza na tema, mapenzi yana maumivu, ndani kwa ndani yanapenya. Oh no, oh no, mwili unanitetemeka kwa sana, nahisi naishiwa nguvu, ni bora angenipata tahadhari,